Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, karibu kifata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani. Mimi ni mfano mtangazaji, kama ilivyo ada, tumerudisha ile section ambayo mlipenda sana sana, wapo wapi? Na leo hii tunaye Dog B Badman. Hivi kwa nini unaitwa Badman?
Badman ni kwa sababu ya ni jina ambalo watu walinipanga. Yani kutokana eti walikuwa wanaonaga kama mimi ni mpole, sipendai kusema nini. Ndio akaamua kuniita eti mimi ni Badman kwa sababu sipendai kuongea na
Ila Badman inatokana na kitu kibaya yani.
kwa sababu kuna watu make walionaga ni kama niko mesha, kwa sababu sipendagi kuongea na watu mara nyingi, napitaga tu zangu, akasema jamaa anakuwaga mesha. Sasa nilisikiaga mtu ananiita mesha, nikata nasema I'm a Badman.
Yataendelea.
Yeah.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, nadhani wewe kama ni mfuatiliaji wa muziki kuanzia mwaka 2010 na miaka mingine ile, uliwahi kumuona ndugu yetu hapa katika kundi la watu wa chini. Hivi kundi la watu wa chini mpaka leo lipo wapi?
Kundi lipo, ila watu ndo wapo tofauti tofauti, ila kundi lipo. Yeah.
Nyinyi wote mpo hapa hapa Bujumbura, kuna ambao
Hapana, wapo wengi sana ambao hawako hapa Burundi, wako ambao wako Kongo, wako ambao wako Dubai, wako ambao wako nchi tofauti tofauti. Yeah.
Mashabiki nadhani kama mlikuwa kipindi chenu kile, walikuwa ni watu ambao wanawafuatilia sana na wapenda sana. Mpaka leo tulikuwa na section yetu kwenye television yetu hii hapa. Tunawauliza wasanii ambao walikuwa ni wa zamani wapo wapi sasa hivi. Kuna comment ambazo tulizipata nyingi sana, watu wanaulizia fulani yuko wapi, fulani yuko wapi. Kwa kile ambacho mtu anatakiwa kukifahamu, Dog B alikuwa yuko wapi mpaka sasa hivi yuko wapi?
Dog B ni kwamba yuko hapa, lakini unaona mziki wetu ulibadilikaga sana. Ukitizama ile miaka mziki ambao tulikuwa tunafanya ile miaka na leo ni tofauti kubwa sana. Sasa kwenye njia hizo mtu unakuwa unatizama jinsi mziki unabadilika, na tunaona sisi tuko tunaenda tunakuwa watu wakubwa, sio watoto tena. Hatufanyi mziki wa furaha, tunafanya mziki kama kazi. Sasa tunakuwa tunasema hivi, tutafanyaje ili mziki wetu utulipe? Ili mimi nifanye mziki kama mwanamziki, nisijue nafanya mziki ambao unanilipa. Ndio maana mara nyingi katika kule kuumiza kichwa, ndio maana mara nyingi unakuwa unaona mtu unakuwa niko kimya kila siku nawaza, je, nifanye aje ili mziki wangu nilipe? Nifanye aje? Siwezi kukurupuka tena, hapana. Nakuwa na maana muda mrefu sana natumia kuwaza sana kuliko kusema nifanye tu kitu ambacho kitakwenda hivyo bila malipo.
Ila Dog B tumtegemee, anaweza akarudi muda wowote.
Hapana, anaweza karudi. Kwa hivi nimesharudi. Yes, kwa hivi nimesharudi. Na nadhani wameona video ile nyimbo Nyoka. Wameona ile video Nyoka, ile nyimbo Nyoka, na zipo zingine ambazo niko naziandaa nyingi tu. Yeah.
Ila Dog B tumeona collab ndio umeshirikishwa sana. Kuanzia kwa Miraculo nimeshakuona kwenye kale katoto, nimeona Mula vile vile naye alikushirikisha. Kwa hiyo unashirikishwa kwenye nyimbo tofauti tofauti, haujasimama wewe kama wewe tukuone Dog B kweli karudi.
Hapana, nimeshafanya hiyo Nyoka na kabla hii Nyoka nilikuwa nimefanya ile nyingine inaitwa I'm a Badman. Ukiingia YouTube ukiingia I'm a Badman utaiona. Ni yangu, na zipo tu zingine ambazo niko nazifanya ambazo sio muda mrefu atazipata.
Okay. Sasa hivi una management au umekuja peke yako?
Mimi kwa kusema ukweli siwezi nikasema kama ni management, hapana. Ni watu ambao tunasaidizana, tunakaa pamoja, tunapanga fikra, tunasema tunatumika hivi na vile, kwa sababu wasidanganyagi kila siku kwenye maisha kila mtu anakuwa anahitaji ushirikiano. Hauwezi ukafika mbali sana eti wewe mwenyewe, hapana. Inabidi mshirikiane na watu, kwa sababu hivi ni watu ambao tunatumika nao, tunasaidizana. Yes.
Na wale watu ambao mlikuwa kwenye kundi moja, umeniambia wenyewe baadhi wako Dubai, wengine wapo Kongo. Wao wana mchango vipi sasa hivi Dog B? Maana wao inawezekana kama wameshaacha, lakini wao hawezi kaacha.
Yes, wako ambao wananisapoti na wengine hawanisapoti, lakini siwezi kuwalaumu kwa sababu kila mmoja ana maisha yake. Labda walifanyaga tu mziki kwa sababu ulikuwa ni mziki tu, waliona labda ni mziki tu, lakini ilikuwa sio maisha yao. Yes, lakini mimi mziki ni maisha yangu na napaswa kufocus kuendelea tu.
Kabla tujaendelea mbele, maana kuna watu ambao wanaweza wakahisi labda hapa tunafanya utani. Wanaweza kusema huyu sio Dog B wenyewe huyu. Hebu tuchanie mstari wako ambao kidogo watu walikuwa wanakukumbuka. Wanaweza kukukumbuka mstari gani ambao ulikuwa unauamini sana?
Ziko nyingi sana ambazo nimeshaga zisahau kwa kweli, lakini naweza nikawapa mpya tu moja hivi. Mkali wa kuchana nimerudi tena na upiga mapigo mazito kama Yuda freestyle, napandisha tu wazimu na vigeregere, mashetani, majini, mizuka vyote vinanikubali. Kama huna taka beef pass njoo njoo njoo, kama hutoweza nigga bas go go go. Sikia narepuka kama bomb bomb bomb, nashambulia biti na rikaba ko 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 kama Washington Tom Tom Tom. Sitongozi mademu, natongoza mashabiki na wahonga mabiti matamu kama asali na kachumbari, wanakubali kuchana kwangu menidili na wapo tam kila mali. Jitikise tuone, cheza mziki mnene, panda juu ushuke chini, iwe freestyle. Yes, kama
Naona kama umebadilika kidogo, maana kuna ngoma yako moja ambayo ulikuwa unazungumzia maisha kwamba alikuwa ni kijana ambaye alikuwa nimesahau nyimbo title imenitoka kabisa. Ulikuwa unamzungumzia kijana ambaye alikuwa ni mtafutaji lakini alikuwa hana chochote, alafu baadaye akaja akasaidiwa na mtu
alikuwa ni kijana, sijui, alikuwa ni kijana handsome na jina lake aliitwa Geraman.
alikuwa
Aliishi tu maisha ya kihasla, shida na matatizo yani kwake ni balaa. Yani ni hatari.
Unaona kama hapo aina ya namna ulivyokuwa unaimba na sasa hivi kidogo kama umebadilika.
Ndo nakwambia, na mziki ulibadilikaga. Ule mziki tulikuwa tunafanya ule wakati sio ndo huyu, hapana.
Kweli.
Nadhani hata mashabiki washaga badilika, sio wale wale, hapana.
Wale wale.
Hata kama ni wale wale wameshakuwa watu wazima, wameshakuwa ndo hivyo.
Kuna ambao sasa hivi
Yeah.
Kitu gani ambacho unaona kama umekuja nacho ni special ambacho wasanii wengine hawana? Kwa hiyo mshabiki sasa hivi akisema Dog B ameanza muziki tena. Kwa hiyo kitu gani ambacho ni special kabisa wasanii wengine hawana?
Unajua kila siku mimi baba wangu aliniambiaga aje, ukitakaga kufanya kitu sio vizuri kusema.
Kweli.
Maki mara nyingi mimi napendaga surprise. Mimi mwenyewe najua kitu special ambacho nimeshakiongeza hii miaka, na wakifuatilia nyimbo zangu labda wataona tofauti. Yeah.
Kwa nini sasa hizo collab ambazo unazifanya sasa hivi zote hizi, maana tunakuona kwenye collab, nimesha kuona collab kama tatu hivi. Zimekuchangia, zimekusaidia vipi kwenye muziki wako?
Hizo collabo ni kama Bama Safe, naweza nikasema ni kama introduction. Ni kuonesha tu kwamba nimerudi, kwa sababu mziki ni project, mziki ni project, mziki ni kitu ambacho unakifanya mwanzo, unakiandaa. Ni kitu ambacho kinataka maandalizi makubwa. Labda yale ni kama Bama Safe, mimi naweza nikasema ni kama mazoezi, lakini kimenisaidia kuonesha watu kama kweli yule jamaa amerudi. Yes, kinaweza kikachangia katika njia moja au nyingine hivyo.
Okay. Sasa baada ya Dog B kuachana kabisa na muziki kipindi kile, Dog B alikuwa anafanya kazi gani mpaka zika maana tunakuona kama kipindi kile kama ulikuwa umekonda kidogo, lakini sasa hivi unaona kama umeshakuwa gentleman. Kazi gani ambayo inakuweka mjini?
Mi kazi zangu zinajulikana. Mi nafanya kazi, mi ni suder. Mi ni suder, nafanya kazi za milango, madirisha, vitanda. Yes, mi ni mchapa kazi.
Sehemu gani ambapo unafanya kazi?
Mimi kawaida natumikiaga hapa hapa Buyenzi na natumikiaga nyumbani kwetu. Naweza nikasema ni kama nyumbani kwetu. Yes.
Naam, wapenzi watazamaji, nadhani umemsikia Dog B. Wasanii ambao mfanyi kazi mnategemea muziki, hiyo inaweza ikala kwenu. Kwa hiyo ukiwa na mlango, ukiwa unahitaji sijui vitu gani mazagazaga kujenga, mcheki mwana hapa atakufanyia mambo mazuri sana. Hivi kazi umesomea au ni ile tu ujanja ujanja wa kwenda sehemu ambapo wanafanya mafundi na wewe kajua?
Unajua kila siku kuna mtu aliniambiaga aje eti masomo yasiyokupa pesa sio masomo.
Kabisa.
Kama unasoma sana alafu haukupata pesa, soma soma au unafanya ni mchezo. Mimi hii kazi siwezi kusema kama nilisomea, hapana. Ni mtu tu alinifunza, na ilifikiaga hapo, unanikumbusha, ilifikiaga wakati mmoja tunaenda kwenye kampuni, tulienda kutafuta kazi. Akaja mtu ambaye alisomea hii kazi, alisomea kweli. Ukimsikia jinsi anaongea, jinsi ana explain, unasikia kama mtu yuko na elimu. Sasa mzungu akatuambia yote tisa. Mimi nataka sasa nione kama mwenye capacity, nataka nione pale sur terrain. Nilimchafua.
Kabisa. Mambo yakawa mazito.
Ilikuwa shida. Yeah.
Hivi Dog B tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii? Maana kipindi kile kweli mlikuwa mtumii kabisa Instagram nini yote mlikuwa mvijui. Lakini sasa hivi mnatumia Facebook nini na nini, tunakupata vipi?
Ukiandika Dog B Ali utanipata, au Facebook hiyo ni page ya Facebook, Instagram, Channel ya YouTube Dog B Ali utanipata. Ukiandika Ali Nyoka, hiyo ni Facebook sasa ya kawaida, na kwaga nafanya mambo na kwaga naweka mambo yote tu ya kawaida tu, haihusikani na mziki au nini. Hiyo nakuaga naitumia tu kwenye mambo yote ya kawaida.
Kwenye channel yako ya YouTube kuna nyimbo au video hizi?
Ipo video moja.
Moja.
Ipo video moja, lakini zipo na zingine nitaziweka, lakini sijaziweka tu kwa sababu ya mipangilio, ile mipangilio ya kazi. Walisema kwamba subiri kwanza, kwa sababu hao watu ambao tunasaidizana nao niliambia subiri kwanza, maana tunaenda step by step. Yeah.
Alafu nina taarifa kwamba unakaribia kuoa. Sijui hizi taarifa ni za ukweli, maana nimesikia tu.
Hapana, nimeshaoa.
Umeshaoa kabisa.
Nimeoa mwezi wa pili tarehe 28 ndo nilioa. Yeah.
Ila ilikuwa siri, kuna watu kweli mlitangaza tangaza kama tunavyoelewaga wase.
Sikupenda kutangaza kwa sababu sikupendelea kutangaza. Lakini nashukuru Mungu nilioa na mambo yalikuwa sawa.
Kabisa. Mke mzuri kabisa unamwamini.
Mke mzuri ni tabia mzee. Hii sura, shape nini, tulishaga pitia mambo sana, no profit. Lakini mke mwema ni tabia.
Tabia.
Yeah. Lakini mke wangu mimi ni mzuri, mashallah, nampenda, ni mzuri.
Ila kuna wengine ambao wanasema kweli mwanamke mzuri lazima tumuone kimuonekano, maana tabia eti tutafundishana hii.
Kila mmoja anakuwaga na mtazamo wake na msimamo wake. Mimi kitu ambacho nikitaka kuambia mwanamke mzuri Bama Sef, kwa upande wangu mimi namuoneaga kwa kitu gani? Ni siri yangu, nikikisema hapo watu watacheka.
Wewe tuambie uone tukajifunza tu.
Hapana, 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 hapana. Hayo ni mambo labda tunaweza tukaongea pembeni, pembeni ya mic, hapana.
Maana kuna watu ambao wanakufuatilia ndugu yangu. Ukiwa umezungumza kitu bana, huyu ndugu yetu kumbe anapendaga, anakunywaga tunda, anakulaga tunda fulani kumrazi, anakula tunda fulani. Na mimi nataka nile hilo tunda.
Tabia, tabia, tabia.
Tabia peke yake. Uangalie midomo, uangalie sura, uangalie sijui nini.
Yes, natizama sura first, natizama sura, alafu cha pili ni tabia.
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 Naam, kitu gani ambacho ulikuwa umemiss kwenye game? Tu kipindi chote uko kimya.
Kitu ambacho nilikuwa nikikimiss ni kufanya show mbele ya watu wengi sana. Hicho kitu ndo nilikuwa nikikimisi sana. Nilikuwa nikionaga hata nikienda kwenye show nikitazama labda wasanii wanatoka nje pale wanapiga show pale, akipanda stejini, nakumbuka nasema hizi zama hata mimi nilizipitiaga. Ndo hivyo inanipa tu, maana ni kama inanipa changamoto fulani. Yes. Maana mimi naenda kutazama show kwa kujipa inspiration fulani, labda naweza nikasema hivyo.
Na msanii gani sasa hivi unaona kama anafanya vizuri? Anafanya vizuri sana.
Wasanii ambao wanafanya vizuri wapo wengi, wapo wengi, lakini Bama Sef kwa upande wangu mimi, kwa mimi namkubali sana Lobs. Lobs anatumika sana, anajituma sana.
Lobs huyu Lobs.
Lobs Miracle, yes. Anajituma sana, anafanya collab na wasanii tofauti, anafanya kazi zake yeye mwenyewe binafsi, anazipush. Yes. Na
Kwa upande wa wanawake?
kwa upande wa wanawake kwa upande wa wanawake kila siku mimi nakuwa namkubalisha Nela.
Shani Queen. Au kwa sababu mna mazoea ni.
Hapana, sio kwamba nina mazoea. Kila siku mimi napendaga sana uimbaji wake, sio kwamba mimi napendaga, ni mwanamke ambaye anaweza. Yes.
Alafu kwa upande wa hip hop, nadhani hip hop ambayo mlikuwa mnaimba kipindi chenu kile ilikuwa ni hip hop kweli. Sasa hivi watu wanakuwa wanaimba hip hop ambao wanaita ni ya biashara. Wewe unasemaje, nani ambao unaona kama anapiga hip hop ambao unasema ni wanasema kama ni ya biashara?
Kwa upande wa hip hop, sijamkubali mtu kwa sababu hip hop ambayo anaifanya ni so hip hop halisia.
Kabisa.
Yeah.
Maana wapo naona wana hip hop ni wengi.
Wanafanya, wanajitahidi, wapo kweli wanajitahidi, lakini kwa upande wangu mimi sipatagi zile feelings za hip hop za ukweli ambazo mimi nazifahamu.
Hamna. Kwa hiyo inakosekana vina, kunakosekana vitu gani?
Hapana, vina wanapiga vina sana, wanaandika sana, lakini yako kuna zile quality ambazo mimi Bama Sef nakuwa sioni kama ni hip hop za ukweli.
Hauzipati kabisa.
Ndio kweli, ndio hip hop za kibiashara hizo, ndio hivyo.
Nani ambao unaona kama kwa wale ambao unasema hawafanyi kweli kama unavyofikiria wewe, lakini kuna mtu unasema huyu ni afadhali au huyu kabisa ndio kaafa kabisa, huyu hamna kitu.
Wapo wengi, wapo wengi. Nikisema namtaja fulani,
Tajie basi mmoja. Nitajie mmoja tu, haina haja. Mmoja tu.
Mzee, hapo unanipa kazi.
Sio kazi.
Hapo unanipa kazi kweli, unajua.
Au kuna DJ Pro tunaye Kingorongoro, tunao madogo wanachikia hapa.
Yes. Kingorongoro wanamkubali, wanafanya vizuri, anafanya poa kabisa, yule kijana iko sawa.
Anafanya poa.
So yeye tu, wako wengi wanafanya vizuri, lakini pana kale ka kitu fulani kenye unakuwa unasikia, lakini Kingorongoro iko sawa.
Kuna kina Big Face wapi? Niko sawa. Okay. Kitu gani ambacho cha mwisho kabisa tumalizie, unahisi kwamba mimi sijakuuliza na unatakiwa kiwafikie mashabiki ni kitu gani?
Kitu ambacho hujaniuliza
Yani unatakiwa, yani ulikuwa unahisi na nataka kuuliza na lakini sikukuuliza.
sidhani mimi naona umejitahidi. Labda ukitaka kuniongeza utaniuliza, nitakujibu.
Nimeuliza vyote. Na wewe niambie, inawezekana hapa kuna jambo ambalo hili ni zito sana, natakiwa mashabiki walifahamu.
Hapana, mimi sioni kama kuna jambo lizito kwangu ambalo unaweza ukaniuliza nisikujibu, hakuna. Yes, sidhani.
Kabisa. Kwa hiyo swali la mwisho kabisa, tunatoa ngoma lini?
Ngoma
Ngoma kabisa kwenye channel yako ya YouTube inakuja mwezi gani, tarehe ngapi?
sio mbali. Mimi nafanya nyimbo tena nyingine kuhusu corona, Bamasef yangu mimi mwenyewe.
Wewe peke yako.
Itakuwa ni nyimbo ya vesi moja na itakuwa ni nyimbo fupi sana.
Peke yake. Sekunde ngapi au dakika ngapi?
Kama dakika 1.5 au moja. Ikiwa nyingi sana ni dakika 2. Yes.
Tuitarajie siku gani?
Na sio mbali, nadhani hakuna mwezi. Hakuna mwezi. Ni kati ya wiki 2 hivi au.
Dog B, natakiwa uwe update kwenye mitandao ya kijamii ili kazi yako inapopatikana tuione mapema, maana kuna wasanii siku hizi wanasema kwamba tunawabania sana, lakini unakuta kwenye mitandao ya kijamii hawatuwaoni, hawafanyi kile ambacho kinahitajika ili tuwaone, unaona. Kwa hiyo na wewe ujaribu.
Najua, na ndio maana nilikwambia nilikaa kwa muda mrefu nawaza jinsi gani tafanya mziki ambao unanilipa kama msanii. Sio kwamba wanakuonaga unaimba tu, unaimba kila siku unasikika, lakini mziki wako hauna faida na wewe.
Kweli.
Ndo katika hizo njia ambazo nilikuwa nimekaa chini na nikawaza hayo mambo yote, na kiufupi nimeshayapanga, nimeshayapatia suluhisho yote. Nadhani hivi watu wataniona sana. Yes, wataniona sana na watanisikia sana.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, nadhani umemsikia Dog B mwenyewe Badman, umemsikia kabisa. Kwa hiyo cha kufanya ni kutembelea mitandao yake ya kijamii ili kuweza kumsupport na kufanya kile ambacho tumekizoea kukifanya kwa wasanii wengine. Usibagui, usichagui, atakaye kuzika umfahamu wala humjui. Kwa hiyo msaidie Dog B na wewe atakuja kuisaidia hata familia yako au watu wengine ambao ni wa karibu na wewe. Mimi ni mfano mtangazaji, sina la ziada. Tukutane katika vipindi vinavyofuata.
Platform Show. Platform Show.